Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa wanazungumza sasa kuambatana na suala zima la BBI na kutoa tahadhari kwa wanasiasa dhidi ya matusi. Na sasa anayezungumza ni Samuel Kobia, daktari ambaye ndio mwenyekiti wa tume hiyo.
Habari, labda kwa sababu ya kunasa visa ambavyo vitatokea, mmejipanga vipi katika kuhakikisha kwamba hali hiyo itadhibitiwa na NCIC na kwamba mtakuwa na ushahidi endapo itatokea, ili kusiwe kwamba hatukuwa na ushahidi ama watu hawakujitokeza na ushahidi?
NCIC ina wafanyikazi wetu ambao wana ujuzi wa kutazama na kusikia vile wanasiasa au sio wanasiasa peke yao, yeyote yule anatamka matusi au vitizo, wanatiza wengine au wote. Tuna wafanyikazi ambao wamejiandaa vya kutosha, na tungependa kusema kwamba hata ninyi watu wa media mtusaidie ili tufanye kazi pamoja, kwa sababu ninyi watu wa media pia ningependa kusema kwamba muna juhudi ya kuona vile ninyi munatangaza au munaendesha habari sisiwe zile ambazo sina weza also kufanya watu wapigane. Ningependa kusema kwamba sasa kuna cases 33 ambazo they are being dealt with right now, 33 cases, because you asked the kind of cases we have. So we want to say that our presence, which I mentioned, is by people who are trained, who are equipped, and who will be able to monitor and even record what is being said.